Katika video hii tunakwenda kuangalia origin point pamoja na transform pivot point zinavyofanya kazi ndani ya Blender. So origin point ni nini? Origin point kama nilivyosema katika video zilizopita kwamba ni hako ka nukta ka njano hapo hivi, kama nikiondoa cursor unaweza ukaiona vizuri haka hapo. Hako ndio ka origin point, ambapo sasa hivi tutakapofanya transformation ya hii object kwa kuscale au kwa kurotate, hiyo ndio root ya scaling au ya rotation inapotokea. So mfano nimechagua hili box, nikipress R unaweza ukaona scaling inatokea pale, rotation inatokea pale origin point ilipo. Vile vile hata nikiscale, scaling inatokea pale origin point ilipo. Lakini sasa hii origin point inaweza ikahama na ikawa mahali popote ambapo wewe mwenyewe umeamua. Njia ya kwanza ya kuihamisha hiyo origin point ni kuja hapa kwenye options, halafu una tick hii hapa origins hii hapa. Ukitick hapo basi kunakuwa kuna mistari ya transform imetokea kwa maana ya X, Y and Z hapo katika origin. Ukipress G hiyo origin unaweza ukaibeba na ukaiweka mahali popote ambapo wewe mwenyewe unataka. Na ukija huku katika transform ukipress G unaweza ukaona transformation inatokea tu kama kawaida namna hiyo. Nikirotate unaweza ukaona kwamba rotation huku inahesabika kama vile object ndio inakuwa naifanyia rotation. Hata nikiscale origin point ndio inakuwa nimeiscale, yani kwa maana nimeibadilisha, lakini box ilipo vile vile. Okay, hii ni njia mojawapo ya kuhamisha origin point na kuipeleka popote pale ambapo wewe unataka iende. So kwa maana hiyo basi, tukiwa na 3D cursor ikiwa somewhere, let's say labda hapa, tunaweza tukaiambia hii origin point iende hapa cursor ilipo kwa kushift and S na kusema kwamba selected, yani kwamba selection to cursor. So hicho tulichokichagua ni origin point, inakwenda peke yake pale cursor ilipo. Au la, niki undo nikisema shift and S naweza nikasema cursor to selected, ikaenda pale origin point ilipo. Nikirudi huku kwenye options alafu nika untick hii hapa origins, tayari nikirotate hiyo origin point yangu inakuwa tayari imekuwa attached na object yangu, yani inakuwa ni kitu kimoja. Nikipress G naondoka na object na vitu kama hivyo. Ila sasa huku hivi transform nilibadilisha badilisha. Kwa mfano nikisema Alt and G unaweza kuona kwamba origin point inarudi center, box linasogea, na vile vile nikasema kwamba Alt and R origin point inarudisha rotation yake iwe katika zero, na huku box kama vile nimeliharibu kwa sababu nilifanya rotation katika origin point bila kulihusisha box. Sasa hivi ni kama vile ninalihusisha box katika rotation ambayo mara ya kwanza haikuwa applied kwenye box. Kwa hiyo inavyo reverse, yani inavyoenda kinyume, tunarudisha rotation ya awali, box na lenyewe ni kama vile linakwenda kinyume, kwa sababu mara ya kwanza alikuwepo kipindi tuna rotate, ila sasa hivi tunalihusisha kipindi tuna rotate, yani kwamba tunavyo clear hii rotation, na ndiyo maana box limeharibika, yani kwamba sio limeharibika, limejirotate kwa maana ambapo tunaweza kusema kwamba sio sahihi lakini ni sahihi. So nimefanya hivi ili kukuweka uwe aware. Unaweza ukajikuta unaharibu rotation ya box lako au scaling ya box lako au object yako, sio box, object yako, pasipo wewe mwenyewe kujua, kwa kutumia tu simply hii hapa origin point ya hapa. Okay, mara nyingi mimi huwa siitumii hapa. Yani okay, ipo lakini sijapata time ya kuvisit na kusema kwamba nipatumie hapo. So huwa natumia njia zinginezo. Angalia hata nikisema Alt and S kwa maana ku clear box langu ndo limejiscale zaidi kwa sababu origin point ndo ilikuwa ina hayo mabadiliko, na hayo mabadiliko sasa tunarithisha kwenye box, na kitu kinachoenda kutokea ni hichi. Origin point ikijua kwamba ninarudisha kila kitu katika origin position au scaling rotation, lakini kumbe box ndio tunaliharibu. Hiyo ilikuwa ni kama vile box nje ya box kukuonyesha vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ukaharibu au ukatengeneza ukiwa unatumia hiyo origin point. Ukiwa katika edit mode, origin point huwa hatui affect. Na ndiyo maana katika moja ya video zilizopita nilikwambia kwamba ukiwa katika edit mode alafu uka scale object yako, ukirudi huku unaweza kuona kwamba hapa katika scale bado scale ipo moja moja vile vile, ila katika transformation, katika dimensions ndiyo imebadilika. Hivyo hivyo nikipress G na kuhamisha box unaweza ukaona kwamba origin point inabaki pale pale katikati ilipo pale pale. Kwa hiyo nikiweka hapa, nikirudi katika object mode unaweza kuona kwamba origin point ipo pale pale ilipokuwa mwanzo. So haka kana maana kubwa sana hasa hasa hata katika animation na kadhalika. Tutakwenda kuangalia zaidi kadiri tunavyozidi kwenda mbele. Lakini kwa mfano nikiwa katika edit mode alafu nika press G Z 1 ili box langu liende juu ya grid, alafu nikasema S katika X nika scale namna hiyo, nikachagua vertices za juu hizi nikaziscale kuelekea juu namna hiyo. So tuassume kwamba huu hapa ni mlango, nimerudi katika object mode. Tuassume kwamba huu hapa ni Mlango. So mlango huwa unafunguka kwa ku rotate, si ndivyo eh? Sasa nikisema R na Z ili ni rotate katika Z axis, unaweza kuona kwamba mlango una rotate kutokea katikati, yani pale origin point ilipo. Lakini sasa tunataka urotate kupitia huku pembeni kama vile mlango ambavyo huwa unafunguka na kufungwa. So nitaenda katika edit mode and then nitachagua face selection mode hapo, alafu nitachagua hii face ya hapa and then nitaiweka cursor yangu hapo. So shift and S and then nitasema cursor to selected, itakwenda hapo cursor and then nitarudi katika object mode and then nita right click. Niki right click inatokea menu hapa ambayo ni ya object, kama vile object context menu hii hapa. So hapa hivi kuna set origin na ndani yake kuna geometry to origin, kuna origin to geometry, tuna origin to 3D cursor, tuna origin to center of mass kwa maana surface, kuna origin to cursor of mass volume. By the way, sisi tutaziangalia hizi tatu hizi. Nikianza na hii hapa kuiambia kwamba origin to 3D cursor, kwa sababu sisi cursor yetu si tumeiweka hapo. So ni right click then set origin, origin to 3D cursor. So origin imetoka hapo imeenda pale 3D cursor tulipoiweka. So mlango mpaka hapo tayari unaweza kuona kwamba una rotate kupitia pale ambapo tunategemea urotate. Hapa hivi pia nimeweka box lakini origin yake ipo hapa hivi pembeni hapa. So niki right click nikasema kwamba geometry to origin, manake naiambia hii geometry iende pale origin ilipo na ikakae katikati ya hii origin. So right click and then geometry to origin, unaweza kuona kwamba imejump kwenda pale origin ilipo. Au la, kinyume chake nika right click and then nikaja hapa origin to geometry, manake origin ndo naiambia iende pale geometry ilipo na iende katikati kabisa. So itaenda hapo hivi. Pia unaweza ukafanya transformation katika pivot point yako. Sasa pivot point ni nini? Pivot point simply ni egemeo, ambapo tumeona sasa hivi tukiwa tunataka tufanye rotation ya object, egemeo ni kama vile pale pivot point, hiyo origin point ilipo. Lakini pia tunaweza tukahamisha egemeo likawa C2 origin point pale ilipo, ila ikawa ni katika cursor au ikawa hata katika object nyingine tofauti. Tutaenda kuangalia mengine mbeleni kadiri tunavyozidi kusoma. Lakini hapa juu hapa tuna hii menu hapa imeandikwa transform pivot point, ambapo ndio pia tunaiangalia kwa kumalizia. Nikiclick ndani yake kuna bounding box center, kuna 3D cursor, kuna individual origins, kuna median point, kuna active element. Nikianza na hii hapa 3D cursor. Hii 3D cursor ni haka kakasa ambako tulishakaangalia. So kakiwa haka hapa hivi, alafu nikachagua hii 3D cursor hapa, alafu nikasema R, unaweza ukaona sasa hivi mzunguko unatokea pale cursor ilipo na sio origin tena. So nimefanya transformation ya pivot point ya egemeo. So egemeo sasa hivi ni 3D cursor kama hivyo unavyoweza kuona. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba iwe ni individual origins. Sasa hii individual origins ninatokea pale mfano ninapokuwa na objects zaidi ya moja, let's say 2, 3, 4 na kadhalika huko, na nimeichagua hii hapa individual origins. Manake nikiwa nimezichagua hizi zote hizi, nataka nizi rotate, na nimechagua kule juu transform pivot point katika individual origins, kila moja itajitegemea katika kufanya rotation au kila moja itajitegemea katika kufanya scaling namna hiyo. Hii median point ndio wakati wote tumekuwa tukiangalia. Sasa hii hapa nikirotate, Blender itacalculate center kwamba zote zimechaguliwa, average center ni hapa hivi. Kwa hiyo itarotate kupitia hapo katikati ya hizi origin points zote. Active element ambayo ndio ya mwisho ni kwamba ita rotate kulingana na active element yetu. Sasa hivi active element tulionayo ni hii hapa box hivi. Ili unielewe zaidi, labda hili box niliweke hapo na hili niliweke hapa hivi namna hiyo. So nachagua hili la kwanza, la pili, la pili, la tatu hili huku, la nne hili hapa. So active element ni hii hapa katikati ambayo ndio ya mwisho kuchaguliwa. Nikipress R na kurotate, unaweza ukaona kwamba rotation yangu inatokea katikati ya lile box la mwisho kuchaguliwa namna hiyo. Hata nikiscale, scaling yangu inatokea pale box la mwisho kuchaguliwa namna hiyo. So hata kama ni hili ndo lingekuwa la mwisho kuchaguliwa, rotation ingetokea kwenye box la mwisho au scale ingetokea kutokea kwenye box la mwisho kuchaguliwa, kwa maana object ya mwisho kuchaguliwa ndio hii hapa active element. Hii bounding box center ni kila object Ndani ya 3D software huwa inakuwa ina bounding box. Ni kama vile box ambalo lina sio kuilinda, lakini limeifunika, ambayo ni square box ambayo limeifunika ile object. Mfano hapa hivi niki add labda Susan Monkey, monkey come here, huyu hapa Susan Monkey. Alafu katika Susan Monkey wetu nikaenda hapa katika object, alafu nikaja hapa katika viewport display, alafu huku chini nikachagua hii hapa bounds. So hii bounds inaonyesha monkey jinsi alivyo, yani kwamba yupo ndani ya hili box, na kila object ina hiyo. Hata nikiadd hapa labda hii hapa cone, hii hapo nikisema hapa bounce, unaweza ukaona kwamba lipo ndani ya hiyo bound. Mara nyingi huwa hatui display unless labda specific, labda tunafanya mambo ya simulation na kadhalika. Hapa hivi na kuonyesha tu, na vile vile unaweza ukaachana nayo kwa sasa hivi. So nikirudi katika Susan Monkey, maana yake nikisema hapa bounding box center, maana yake transform pivot point itakwenda kuchukuliwa pale bounding box center ilipo. So hapa hivi katika hii bounding box center nitakapoichagua, nikija huku nikirotate, nategemea kwamba ina rotate kupitia ile bounding box center ilipo, maana yake katikati ya hiyo bounding box center ilipo. Lakini mimi huwa sielewi sana. Kwa mfano nikitoa hiyo cursor, nikihamisha, yani origin point ikiwa hapo hivi, alafu vile vile hapa niwe katika bounding box center, nategemea kwamba irotate kupitia katikati ya hii bounding box, kwa maana hiyo somewhere hapa hivi pale pale katikati, maybe origin point ilipotoka pale. Lakini kinyume chake nikirotate bado ina rotate kupitia hii hapa origin point. Huwa sielewi kwa nini inafanya hivi. Matokeo yake huwa tunawaambia wanafunzi wangu, hebu jaribu kufanya research, kwa sababu mimi sijaamua bado kufanya research na kugundua kwa nini wameandika bounding box center alafu haifanyi kazi kama vile ambavyo mimi ninatarajia ifanye, au pengine kutakuwa kuna namna fulani tu ambayo ni nzuri, ila mimi bado sijaigundua. So nakupa na wewe pia hapo kama vile part of your assignment au part of your experiment, fanya. Ukigundua itumia, au unaweza ukanishirikisha pia na mimi ukanifundisha nikajua, itakuwa ni vyema pia najifunza. This is technology. Technology inakuwa kila siku, eh? So yeah, hiyo ndio origin point na transform pivot point ndani ya Blender. Tukutane katika video inayokuja tuangalie transform orientation ilivyo ndani ya Blender.